Mdogo wetu sasa tunafanyaje?
Mpaka muda huu mimi sielewi mpango.
Unajua matatizo mdogo wetu unataka mwenyewe. Umeona ushajisoma. Tunafanyaje sasa?
Yaani sikiliza. Wakati mimi napola sijaangalia. Nilikuangalia tu maskani unazingua wewe.
Sasa tutafanyaje?
Unazingua.
Habari zenu vijana.
Sasa vipi?
Elekeza.
Huyu tena vipi tena huyu? Kapata nini maskani hapa?
Kijana, unaonekana una tatizo kubwa. Na tatizo lako hakuna mtu yoyote anaweza kusaidia zaidi ya Mungu.
Saidia. Basi misha, fanya hivyo basi, fanya hilo. Unajua tena mambo mengine MSATA Movies.
We, acha kukurupuka mwanangu.
Bwana nini, tulia na fursa nyingine zote za kudandia.
Wewe mdada unamjua? Wewe unamjua?
Tulia mwanangu.
Kwanza kalijuaje hilo tatizo lako?
Sikiliza. Kwa vipi?
Sawa.
Fanya hivyo basi dada, mimi nakusaidia tatizo lolote.
Sawa, najua una tatizo tena kubwa. Hata mimi pia nina shida. Kuna kijana namtafuta, anaitwa Black. Unamfahamu?
Lakini tunaona kama umenipoteza hivi, umemuonyesha hata picha yake kama unayo. Mimi ndio jamaa. Namjua bwana ni mzuri kabisa, mimi namjua yani anapoishi kokote kule mimi namjua wewe.
Unamfahamu?
Mimi nafahamu.
Kijana, naomba unipeleke.
Oya, oya nisikieni mwanangu. Hao ndio wacha wenyewe. Wewe ushaiko napi? Yaani TV inatokea kwenye ukuta.
Ah. Sikiliza dadangu, achana naye. Huyu mibangi tupo hapo wenyewe.
Sawa.
Wafanya hivyo basi dadangu, kama vipi nikupeleka sasa hivi.
Kama ufahamu anapokaa, tatizo lako halitakuwa.
Mimi nafahamu huyo.
Nipeleke.
Ondoke, oa, ndio mwanangu.
Ah, mimi
Ondoke dada tena naye.
Oya nisubirieni basi.
Ondoke.
Na ule tatizo lake bado halijaisha. Ila maskani pale kuna binti alikuja. Alisema kuwa tatizo la mshikaji ana uwezo wa kulitibu. Kwa maana tunamsikilizia yeye. Ila huyo binti kwa maelezo ambayo aliyatoa amesema kwamba ili tatizo lake liishe itabidi naye asaidiwe tatizo lake. Kwa maana hiyo yeye kuna kijana anamtafuta anaitwa Black. Alisema kuwa tumpeleke kwa sababu anamhitaji. Ila kwa bahati mbaya tulipoenda pale Black wenyewe hatukumkuta. Kwa maana hiyo tatizo la jamaa likawa halijaisha kwa sababu alipewa wiki 2 mbele. Kwa hiyo tunamsikilizia huyo binti. Kama kidogo.
Mbona mbali kidogo?